Hivi sasa watoto hawasikii, lazima kazi atakayoifanya iwe inachukuana. Kama maisha yake ni 500 per day, lazima nipate kazi ya 500 and above. Chini ya hapo afadhali niombe, afadhali nile kwa mama, afadhali nikale kwa hababa, afadhali nikale kwa mjomba, afadhali nikale kwa rafiki. Huu si uongozi wa Kiislamu. Anza kwa 200, tafuta 500. Anza kwa 300, tafuta 700. Lakini sifanye mpaka nipate 500. Wewe na mtume nani bora? Ikiwa mtume amefanya kwa kararit apate kitu kiingia katika family, na yeye kwa nasaba humpati, kwa sharafu humpati, kwa uzuri humpati, hakuna hata sifa moja utampata ili wewe iwe utajisikia zaidi ya mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume alikubali. Kazi za mikokoteni ya kuuza mananasi ni aibu. Watu wasomesha watoto wao kwa kuuza. Kazi ya kushika apple barabarani ni aibu. Kazi ya kuuza bangi ndio hodari, maanake za bangi ndio tulioko, za brown sugar ndio tulioko. Hizi ndio zenye utukufu na hizi ndio zina unyonge. La, hata kachini pia si aibu. Ni vitu watu waishi, watu walipa kodi zao, watu wasomesha. Atapungukiwa, ataenda kuomba cha kukamilisha. Hataomba 100%, ataomba 50% kwa sababu ana kitu yuwakava. Ni muhimu kubadilisha fikra. Huyu ndio ni mtume kabla al-bi'tha sallallahu alaihi wasallam.